Idadi ya waliofariki kutokana na moto wa msituni katika maeneo mawili ya jimbo la California magharibi mwa Marekani imeongezeka na kufikia 31 na hivyo kufikia kiwango cha historia cha vifo kutokana na moto katika jimbo hilo. Karibu watu robo milioni walilazimika kukimbia makazi yao, na gavana wa jimbo akisema sababu moja ya moto huo mkali ni mabadiliko ya hali ya hewa. Tusikilize taarifa ya Abdu Shakur Abud.
Moto uliosababisha maafa makubwa zaidi katika historia ya jimbo la California ulianza kaskazini mwa jimbo hilo na kuteketeza kabisa mji wa Paradise ambako watu 29 waliuawa na wazima moto wanaripoti kugundua maiti nyingine 6 hii leo. Zaidi ya watu 100 hadi hivi sasa wa mji huo hawajulikani walipo. Moto huo mkali uliopewa jina la Camp Fires unateketeza misitu ya sehemu ya chini ya mlima wa Sierra Nevada ambako karibu watu 250,000 wamekimbia makazi yao na zaidi ya nyumba na majengo 6,400 imeteketezwa kabisa. Gavana wa jimbo la California Jerry Brown anasema wako katika enzi isiyo ya kawaida ya hali ya hewa.
Causing this fire, and the town of Paradise certainly had a lot of preparation, but we're dealing with existential conditions that
Gavana Brown amemwomba Rais Donald Trump kutangaza janga kuu ili kuongeza msaada wa dharura na kuwasaidia wakazi kupata fidia. Rais Trump wiki iliyopita alikosoa usimamizi mbaya wa misitu ya California kuwa ndio sababu ya moto huu wa mara kwa mara, lakini maafisa wa jimbo wanasema moto unatokea zaidi katika misitu inayosimamiwa na serikali kuu. Na mamia ya maili kusini mwa jimbo hilo, watu wawili wamepoteza maisha yao katika eneo la Worsley na moto unatishia mji wa matajiri wa Malibu karibu na Los Angeles. Maafisa wa mji huo wanasema upepo mkavu unaovuma huko unatazamiwa kuendelea hadi kesho Jumanne na kuongeza ukali wa moto na hali ya dharura ya watu kuhama. Timu za wazima moto wameweza kudhibiti asilimia 25 tu ya moto wa Camp Fires huko kaskazini mwa jimbo hilo na asilimia 10 katika maeneo ya kusini. Wakazi walioweza kurudi katika mji wa Paradise kutizama hasara waliopata wanalia kwa usikitifu kupoteza kila kitu.
Oh, it's shocking.
Maafisa wa uokozi na wazima moto wanasema hawana hakika lini wataweza kudhibiti moto huo ambao unaendelea kwa kasi hivi sasa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.